Na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo na kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika ukumbi wa mikutano Residence Hotel Shehia ya Kizimkazi, amesema mafanikio yanayoonekana sasa ya elimu, afya na maji ni sababu ya kujikomboa. Amesema kutokana na mafanikio hayo kuna kila sababu kwa wananchi wapenda amani kuyalinda na kuyathamini mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Aidha, amewataka viongozi wote kuimarisha Chama cha Mapinduzi kwa kuwa karibu na wanachama majimboni na kuhakikisha wanatekeleza ahadi walizozitoa sambamba na kufuata maadili na miko ya uongozi ya chama na serikali ili waweze kupata tena ridhaa ya kuongoza katika majimbo yao mwaka 2020.
Chama chetu kimefanya, ukaondoshwa hapa, ubepari ukaondoshwa, usultani ukaondoshwa, dhulma ikaondoshwa. Kina mama mnafanya leo msingeyafanya siku za nyuma, wala hakufanyika. Na sisi tuliopata elimu tulioipata tusingeipata miaka hiyo. Yote haya yameletwa na mapinduzi. Sasa kwetu sisi kuyadumisha, kuyaenzi, kuyaendeleza ni jukumu letu CCM. Wengine walikuwa wanasema hata kuyatambua achaneni nao. Wote hao wamefaidika na mapinduzi, lakini wanayakana sasa. Sasa wamenuna, wanataka uongozi hawajapata kwa njia ya demokrasi, bado tu mwenyewe tunashinda. CCM oye!
Akizungumzia juu ya taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya wilaya ya Kusini, amesema ameridhishwa na mafanikio yaliyopatikana na kuahidi serikali kuondosha matatizo madogo madogo ikiwemo kuimarisha uzalishaji wa mwani ili kuwafaidisha wakulima wa zao hilo.
Sasa tukaanza majadiliano na makamu wa rais wa Malaysia, Mheshimiwa Yusuf Kalla, nikamuomba tushirikiane kwenye maeneo kadhaa. Akaniambia zungumza nao, ruksa utakayezungumza naye, tutaanzisha mashirikiano. Katika mwani tukampata profesa mmoja. Huyu profesa kwenye mambo ya mwani, tena ameambiwa mwanamke, na mfanyabiashara mmoja kubwa, multimillionaire, sio millionaire, multimillionaire. Wao ndio wanaendesha biashara ya mwani kwao. Tukakubaliana sana kushirikiana na sisi tuanzishe kwa pamoja kiwanda cha mwani Zanzibar. Zanzibar tuanzishe kiwanda cha mwani sisi na wao.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheir amewataka wananchi na viongozi kushirikiana na vikosi vya kuzuia magendo KMKM kwa kuwafichua wahalifu ili rasilimali za nchi ziwanufaishe na kuwasaidia wananchi wa Zanzibar.
Kikosi hiki kinafanya shughuli zote mbili kwa tatu. Kinafanya shughuli ya ulinzi, kinafanya shughuli ya kudhibiti magendo, kinafanya shughuli ya uokozi. Kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2003 na marekebisho ya mwaka jana mwezi wa Juni kwenye marekebisho ya sheria mbalimbali miscellaneous, serikali imewapa mamlaka kubwa sana na uwezo mkubwa sana kikosi chetu cha KMKM kuweza kukamata na kuweza kufikisha kwenye vyombo vya sheria.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ndugu Abdallah Juma Sadala Mabodi, amewataka wananchi kukubali mafanikio yaliyopatikana kwa chama na serikali, kwani yamekuwa yakionekana bila ya kificho.
Mwenyezi Mungu anamwambia binadamu, unakadhibu nena bana neema zote hizi ambazo mimi nimekuletea, kama sivyo utaswame. Lakini na sisi Chama cha Mapinduzi tunasema, Serikali ya Mapinduzi tunasema, jamani, mnakadhibu nini tena na nyie? Haya yote hamjayaona yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Subhanallah. Sisi moyo. Mheshimiwa amesema kidogo tuingie kwenye masuala ya sasa, mimi kidogo.
Akitoa shukrani, mkuu wa mkoa wa Kusini ndugu Hassan Khatibu Hassan amepongeza jitihada za Dr. Shein za kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar na kueleza kuwa Mafanikio yaliyopatikana yanatokana na kufanya kazi kwa kushirikiana sambamba na kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hivyo moyo wetu umekuwa umesafika, na hasa hivyo leo ulivyokuja tumefurahi sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akuendelee kukupa maisha marefu, afya pamoja na familia yako. Lakini pia kuna mambo makubwa sana umezungumza, lakini faraja kubwa sana kwamba taarifa zetu umezipokea kwa mikono miwili. Maana yetu tulikuwa tutafuata huko. Na hizi sisi, mheshimiwa, nikupe siri moja. Siri yetu sisi hakuna Hassan wala hakuna RC. Tunafanya kazi kwa pamoja, ndio maelekezo yako. Tunafanya kazi kwa kutumia kamati ya usalama, tunafanya kazi kwa kutumia kamati ya siasa, tunafanya kazi kwa kutumia kamati tendaji. Na tunapokaa tunatafsiri kila kitu. Tumeandika ripoti hiyo kwa kutafsiri ilani, maelekezo yako, miongozo yako, na wakati mwingine ya kibega kidogo tunakwenda kwa mheshimiwa waziri, tunamnongoneza, hebu tusaidie hili tufanyeje, na anatuongoza. Kwa hivyo mheshimiwa, hiyo ndio siri ya mafanikio yetu, kwamba hakuna la mtu peke yake.
Janja Chum, ZBC.